Naitwa Daniel Komote, ni mkurugenzi wa kampuni ya Komote Insurance Agency. Ni moja ya kampuni zinazo fanya kazi chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Bima Tanzania TIRA. Kama mnavyoona, jana tumekuwa na uelimishaji kwa maana ya semina kwa maneno. Sasa leo tumeingia kwa vitendo kuhakiki hizi bima zilizo original na fake. Na kimsingi mpaka sasa hivi tumegundua mambo mengi katika hizi stika kupitia utaalamu wetu tunaotumia wa kibima. Na unakuta mtu ana bima ya binafsi katika stika inasoma kampuni, mfano kampuni labda let's say National Insurance, lakini ukija kwenye uhalisia kwenye mtandao imesajiliwa na mamlaka ya bima kwa jina la Bumaco au kwa jina la Jubilee. Lakini pia zingine hata hazisomi kabisa. Kwa kimsingi tumekutana na changamoto hizo. Jambo la kwanza ambalo tumekuwa tukilifanya ni kutoa elimu kwa yule anayekuwa na bima. Maana unakuta saa zingine haelewi. Lakini baadaye tunampa maelekezo nini cha kufanya. Kwa mfano akisema amekatia Jubilee au amekatia Bumaco au akakatia kampuni gani, tunamwambia moja kwa moja. Bahati nzuri wengi wamekatia hapa Musoma, aende pale ili waweze kumpa bima nyingine kwa ajili ya kuendana na mfumo ulivyo. Lakini kuna wengine wanajua walikozitoa hata hawataki kusema, na hao baadhi yao ndio wao tumewashawapeleka polisi ili waweze kueleza wametoa wapi, maana hao ndio TIRA nao watafuta. Lengo letu sisi sio kusumbua kimsingi wateja, lakini lengo ni kuwafanya waweze kuwa na bima zilizo na uhalali na kuua kabisa soko la bima feki. Na
Tumepata mara sasa.
kampuni zimeainishwa, si kwamba hizo kampuni zinakata feki. Kwa mfano tumekuta kampuni moja imekata stika ya private National Insurance, lakini kwenye uhalisia tumekuta ni Phoenix of Tanzania. Phoenix namba hizo hizo. Kwa ukiangalia sio kwamba Phoenix ndio ametoa ile stika, lakini yule aliyeiba, na mpaka sasa hivi hajatuambia ameipata wapi, yule ndio kaainisha, na inawezekana kaenda ka print kaja kubandika kwenye gari yake. Kwa hiyo hawa watu ndio tunaowatafuta. Kimsingi hizi kampuni ili zifanye kazi lazima ziwe zimechujwa na zimepitia vigezo mbalimbali vya TIRA kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo watu wanachofanya ni kuigiza. Anaweza kaja akachukua namba za stika akaenda akatengeneza hizo hizo copyright. Sasa shida inakuja pale tunapohakiki kwenye mtandao, unakuta namba na hizo hizo, lakini nasoma kampuni halisi ambayo ndio TIRA imesajili kwayo. Unaona?